Rudi kuongelea habari za Simba. Simba sasa inacheza mchuano wa mabingwa wa Afrika, na mara zote hapa nyuma wakiwa wanacheza huwa wanaishia robo fainali, na kwao imekuwa, kwa upande wa Tanzania imekuwa kama ni timu ambayo inatuwakilisha vyema, lakini haifiki mbali, inaishia robo fainali. Wewe kwako unahisi ni kwa nini hasa Simba inaishia hatua ya robo fainali?
Unajua, kwenye jambo lolote lazima uwe na mipango. Mipango ya kwanza ya klabu ya Simba ilikuwa kwanza tuitoe Simba ilipokuwa, Simba ambayo ilikuwa haishiriki mashindano ya kimataifa, Simba ambayo ilikuwa haiwi mabingwa, Simba ambayo ilikuwa ina struggle kwenye vitu vingi. Kwa hiyo kwanza ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunachukua ubingwa wa nchi, kitu ambacho tumefanikiwa, tuweza kuchukua ubingwa kwa miaka 4. Mwaka jana tukaweza kupoteza ubingwa wetu. Hilo ilikuwa la kwanza. Lakini la pili ilikuwa ni lazima kwanza kuifanya klabu ya Simba ijulikane Afrika kwa kuhakikisha kwamba kila mwaka angalau mnakuwepo kwenye group stage, I mean kwenye makundi. Kwa hiyo ukishakuwa kwenye makundi maana yake kuna nafasi kubwa wewe kutoka kwenye makundi kwenda kwenye robo finali. Na ukiweza kucheza vizuri mechi zako, maana yake ni kwamba utakwenda kwenye hatua inayofuata. Na kama unakumbuka mwaka wa kwanza tulianza mechi ya kwanza ya away tulifungwa goli 5 timu ya Vita. Tukaja kufungwa tena mechi ya away ya pili na Ahli tulifungwa goli 5, alafu tukaja kufungwa na Saoura goli 2. Leo swala la Simba kufungwa goli 5 halipo tena kwa sababu maana yake ndio maendeleo hayo, kwamba jinsi mnavyozidi kukaa timu inaboreka, mipango inaboreka. Kwa hiyo uwezekano wa timu sasa kuweza kufika robo finali maana inaonekana linawezekana. Lakini sasa shida iliyoko ni kwamba ni kutoka robo finali kwenda mbele zaidi. Lakini ukiangalia historia kwa ujumla, Simba mwaka wa kwanza tuli qualify kwenda kwenye robo finali kwa mechi ya mwisho ya Dar es Salaam ambao tulifunga goli dakika 89 kama unakumbuka vizuri. Ndio tuna qualify kwenda robo finali. Lakini mwaka unaofuata tuliqualify kwenye kwenda robo finali tukiwa tunaongoza group letu kama unakumbuka. Group ambao tulikuwa sisi na Ahli. Maana yake sisi tuliweza kuongoza group ambao tulikuwa na Ahli ambaye baadaye kuja kuwa ubingwa. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake tumetoka kuqualify kwa kubahatisha, tukaja kuqualify tukiongoza group, na mwaka unaofuata ambao ulikuwa ni msimu uliopita tumequalify vile vile tukiwa wa pili, lakini sio kwa kubahatisha, kwa sababu tayari tulikuwa na point 10. Kwa vyote vile tulikuwa tuna qualify, tukaishinda timu ya Gendarmerie hapa Dar es Salaam, tukawa tumequalify kwenda kwenye robo finali. Lakini sasa turudi kwenye mashindano yenyewe. Ukiangalia mwaka wa kwanza baada ya kuqualify tukatoka draw hapa na TP Mazembe, tukaenda tukapata goli mapema dakika ya 3, wakaja wakatufunga goli 4, tukawa tumetoka kwenye mashindano. Mwaka unaofuata tumekwenda Afrika Kusini, tumecheza na Kaizer Chiefs, watufunga goli 4, tukaja tufunga goli 3, hazikutosha, hatukuweza kuqualify. Mwaka uliopita tumecheza hapa na Orlando Pirates, tumeshinda goli 1, wameenda kule nao wameshinda goli 1 na tumeenda kutolewa kwenye penalty. Maana yake ni nini? Maana yake kwamba step ya kutoka pale kwenda mbele haiko mbali. Kwa hiyo tunatumaini kwamba kwa hii development ambayo iliyopo, very soon tutaweza kutoka kwenye robo final kwenda kwenye nusu finali.
Sasa Simba mpo kwenye moja kati ya mikakati yenu ni kujenga uwanja wa Bunju wa Simba, na kuna ile kuchangishana kwako kwa dunia sasa hivi unaiona kama hii ni njia bora ya ile kwamba mnatumia mfumo wa kuchangishana ili kuweza kutengeneza au kujenga uwanja wenu kama Simba? Kwako wewe kama kiongozi, hii unaionaje?
Unajua, kwanza mimi ni muumini wa ujamaa. Unajua watu wengi wanasema ujamaa haupo, lakini mimi ni binafsi ni muumini wa ujamaa. Ujamaa ni kwamba mnashirikiana kwa pamoja kuhakikisha mnatekeleza yale ambayo mmejipangia. Sasa huwezi kujenga uwanja kweli kwa kuchangishana, lakini kuna katika unapotengeneza ile financial model, maana yake kuna hela ambazo kwa vyovyote vile washabiki na wapenzi watachangia, kwa sababu kuna mtu anajisikia vizuri ya kuchangia klabu yake. Kuna fedha ambazo mtapata kupitia partnership, maana yake inaweza kaja taasisi ya kibenki, sasa sisi tutaweka fedha hapa, itakuwa ni mkopo wa muda mrefu, mtakuwa mnalipa kidogo kidogo. Kuna fedha ambazo mtapata kama grant, kwa sababu vile vile unaweza kuomba grant mahali ukapata. Kwa hiyo kuna njia nyingi za kuweza kukusanya zile fedha. Of course huwezi kujenga uwanja kwa kutegemea watu wachangishane, lakini historia ipo. Vilabu vingi duniani ambavyo vimeweza kuviondoa vilabu vyao kutoka kwenye matatizo ya kiuchumi kwa mashabiki kuchangishana fedha. Ipo, imetokea Europe, imetokea Afrika, ni kitu ambacho waga kipo. Lakini si kwamba klabu ya Simba itajenga uwanja kwa kutegemea fedha za kuchangishana. Kutakuwa na njia nyingi ambazo zitatumika kuhakikisha kwamba tunapata uwanja wetu.
Kumekuwa na mambo mengi ambayo sasa hivi yanaendelea na kwa namna moja au nyingine wanakuwa wakilaumiwa sana viongozi hasa hasa wa hizi club, ikiwemo wachezaji wazawa kutokupewa nafasi kubwa, lakini pia kutokupewa hata yani ile nafasi kubwa kucheza, lakini pia thamani yao kuonekana na namna yao ya kulipwa. Wewe kama kiongozi, mtazamo wako ni upi?
Unajua watu wanachanganya vitu kwa sababu this is a professional league. Professional league wachezaji wote ni professional. Why ni professional? Professional ni mtu yoyote anayefanya kazi na kulipwa, ndio maana professional. Huwezi kusema mchezaji mzawa au wa kigeni, no. These are professional players. Professional players wote wana taratibu zote zinazofanana, wote wana taratibu zote za jinsi gani anavyopatikanika, na huwezi kumchezesha mchezaji tu kwa sababu ni mzawa. No, ni kwa sababu ya uwezo. Simba leo ina wachezaji ambao wanacheza kutokana na uwezo wao, si kwa sababu ni wazawa. Hakuna mahali na balance kwamba eti unajua huyu ngoja nimchezeshe hapa kwa sababu ni mzawa. No, ni kwa sababu ameprove katika uwanja wa mazoezi kwamba ana uwezo. Kwa hiyo hilo swala kwamba eti kuna baadhi wanapendelewa, hakuna kitu kama hicho. Hakuna mwalimu ambaye anamweza kumweka mchezaji nje ambaye ana uwezo wakati anamhitaji anaweza kumsaidia. Hilo la kwanza. La pili, hakuna kiongozi eti anaweza kutompa thamani au kutomtilia maanani mchezaji ambaye ni wa ndani kwa kusema eti kwamba huyu ni mzawa, huyu ni wa nje. No. Lakini kitu kimoja ambacho watu hawaelewi ni kwamba hawa wachezaji wanaotoka nje ni kwamba anakuja kuanza maisha mapya. Manake anakuja hapa hana familia yake, anahitaji mahali pa kukaa, anahitaji. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni lazima utapewa. Na hata zamani huko, hata wachezaji ambao wanatoka mikoani, mimi nimekuwepo kwenye klabu ya Simba zaidi ya miaka 20, sio? Unakuta mchezaji anayetoka mkoani mara nyingi zamani ulikuwa mnampa nyumba kwa mwaka wa kwanza, kwamba ametoka zake Dodoma, amekuja Dar es Salaam, amekuja kucheza Simba, maana hana sehemu ya kukaa. Kwa vyote vile ama umtafutie nyumba akae kwa mwaka mmoja, baada ya mwaka mmoja anatakiwa ajitegemee. Kwa hiyo ni jambo ambalo lipo. Sasa sijui watu wanapozungumza hilo jambo sijui wanakuwa na maana ipi, labda ningepata uelewa zaidi exactly watu wanataka kuelewa nini, ningeweza kuwa katika nafasi nzuri ya kuweza kulieleza, kulijibu.